Maendeleo.
Kwingineko, kundi la wabunge wa Pwani CPG linaitaka Wizara ya Utalii na Wanyamapori kuharakisha ujenzi wa sehemu ya malisho katika kijiji cha Yakliche, eneo bunge la Garsen, kaunti ya Tana River, ili kutatua mgogoro unaoendelea kati ya binadamu na wanyamapori. Wabunge hao waliandamana hadi afisi za huduma za wanyamapori KWS mjini Mombasa kuwasilisha barua ya maandamano kufuatia mauaji ya mzee Jarso Delo mnamo tarehe 30 Disemba 2024 katika kijiji ama kijijini na wafanyikazi wa KWS. Wabunge walisema kulingana na ripoti waliyoshuhudia, mzee huyo aliuawa kwenye boma lake mbele ya wanafamilia na wala si katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo Mashariki kama inavyodaiwa na KWS.
Ameweza kukataa kutekeleza amri ya rais mwenyewe ambayo alizungumzia akiwa pale Tana River kwamba watu wafugaji na KWS waweze kuwa na mawiano ya kuishi vizuri.
Mpaka wa leo hakuna chochote imefanyika. Je, hiyo si ni kulalia haki ya wananchi, wakati wananchi ni wanalilia haki yao? Kwa hivyo mimi nitazidi kusukuma, lazima haki itendeke na haki ipatikane. Lakini sisi tunasema Director General wa KWS Erastus Kanga take full responsibility.
Hata wanyama wakiwa ndovu wamekuja, hawampigi risasi, wanampiga ya usingizi, wanamhamisha. Vipi binadamu mnampiga risasi? Tarehe 29 badala ya kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya unaokuja, wale familia wote walikuwa wanaomboleza.
We are going to ensure that we address this matter amicably, steadfastly, professionally, by being innovative and working with you so that we achieve the final step that communities want in the ground.
Na wanawake kutoka vijiji vya Gishumbu.